Al Layla TV, elimu ya uhakika.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka sala na amani zimimikie kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ina hali zake pamoja na masahaba wake na Waislamu wote ambao watakaokubali kufuata mwenendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah tu miongoni mwa hao, Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, mpendelea kuzungumzia hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwasimulia masahaba wake akisema kwamba kana fi man kana qablakum rajulun qatala 99 nafsan, alikuwa kijana kabla yenu aliua nafsi 99. Fasala an a'lami ahli al-ard, ikabidi kwa kuwa nafsi 99 hizo aweze kutafuta kufanya research kwa wale ambao wanao elimu katika hiyo ardhi au katika hiyo nchi anayoishi yemo. Fadulla ala raghibun faqal, akakutana na pasteur, kabidi amuulize ya kwamba innahu qatala 99 nafsan fahal lahu min tauba, hakika mimi bila shaka mimi niliua nafsi 99, je, ina tauba? Faqala Raghib, kisha akasema Raghib kwa kumjibu ule pasteur, faqala la, akamjibu ya kwamba hapana, wewe huna tauba. Faqatalahu, ikabidi jamaa kusema kwa kuwa mimi sina tauba ya nini sasa, acha niendelee kuua, niendelee na dhambi zangu. Ikabidi amuue ule padiri ama pasteri, wakaenea watu 100. Thumma saal, lakini alipoikaa chini akajifikiria akasema ya kwamba hii dhambi yangu itaendelea hivi mpaka lini? Mimi sito katika tamacha, nizidi kutafuta katika hiyo ardhi ambaye anayekuwa na ujuzi zaidi niweze kujua tauba yangu ama nijue hatima yangu kwa baadaye itakavyokuwa. Fadulla ala rajulin alimin faqala, ikabidi amtafute kijana, akampata kijana ambaye ana elimu, alikuwa akijitahidi katika dini. Fadulla ala rajulin faqala, ikabidi amwambie huyo kijana innahu qatala mi'ata nafsin fahal lahu min tauba, mimi niliua nafsi 100, je, nina tauba? Hiyo tauba yangu ipo? Faqala naam, yule kijana akamjibu ndiyo. Man yahulu bainahu wa baina tauba, nani ambaye anaweza kutia pazia baina yako wewe na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kufanya tauba yako? Ikabidi jamaa, yani jibu linakuja kwamba ni hapana, alipo hamna ambaye atakayeweza kuja kupinga kufanya tauba baina ya mja na Mwenyezi Mungu, hakuna ambaye anayeweza kupinga hiyo tauba. Kabidi jamaa nani kijana amjibu ule, amwambie kijana, yani ule muuaji kwamba intaliq ila ardh, toka katika hii ardhi kadha wa kadha, fa inna biha unasan yaabuduna Allahu ta'ala, toka katika hii ardhi nenda katika ardhi nyingine, utakutana watu wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, fa'budillaha ma'ahum, kisha nawe uweze kufanya nini? Kumwabudu Mwenyezi Mungu ndani yao. Wala tarja, ikabidi ambiwa kwamba usirejee hapa katika hii ardhi, fa innaha ardhi sawin, hakika hii ardhi ni chafu kwako. Ikabidi kijana yule alipoambiwa vile aweze kutoka katika hiyo ardhi, fa inna ardhi sawin, hakika hiyo ardhi kwako ni mbaya. Wala tarja, akabidi amwambie wala usipime ukarejea katika hii ardhi. Fantalaqa, jamaa alipoambiwa vile ikabidi aweze kuondoka. Hata idha nafasa tariqa, hadi akafika sehemu ambapo haoni mbele wala nyuma wala pembeni, haoni kitu chochote. Atahu almaut, hapo papo Allah ikabidi amtume malakul maut amchukue nafsi yake. Fakhtasamat fihi malaikatu rahma wa malaikatu aladhab, hapo hapo pakashuka malaika wa rahma na malaika wa adhab. Ndugu yangu Muislam, waliposhuka nani yao malaika wawili, ikabidi wamgombanie ule kijana, wamgombanie malaikatul rahma, anasema huyu ni wa kwangu, malaikatul adhab anasema huyu ni wa kwangu. Ikabidi waanze munakash au waanze kuleta mujadal ya kwamba malaikatul rahma ikabidi asema kwamba inna jaa taiban muqbilan biqalbihi ila Allah ta'ala, hakika huyu kijana huyu alikuwa akibeba nafsi yake kwa ajili ya kufanyia tauba kwa Mwenyezi Mungu. Ikabidi malaikatu adhab ikabidi amjibu ya kwamba innahu lam ya'mal khairan qat, hakika huyu hakuwahi kufanya khairi hata siku moja. Iwaje wewe utambeba? Iwaje wewe utamchukua umpeleke katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala?
Fakhtasamat fihi malaika fi malakun fi surati adami, ikabidi Mwenyezi Mungu amteremshe malaika ambaye iko katika sura ya kibinadamu awaseme ya kwamba awe kama vile hakimu wao kwa kati ya kesi hiyo, kesi yao au malaika wawili. Ikabidi malaika huyo awambie, qisu ma baina al-ardain fa ila ayatihima kana adna, pimeni katika hizi ardhi mbili ambayo aliyokuwa akitoka eko na aliyokuwa akielekea eko. Endapo mtakutana imekufa katika hii ardhi ambayo alikuwa iko eko, basi wewe malaikatul adhab utambeba. Kama alikuwa amekufia upande ambapo alipokuwa akienda kufanyia tauba, wewe malaikatul rahma itabidi umchukue. Faqasu, kabidi sasa wapime. Walipopima, ikhtilafu za maulama inasema kwamba ikhtilafu za maulama ilisema kwamba alikuwa amekufia katika nchi ambayo alikuwa alitokea iko, lakini Allah akabidi aijalie ule mwili ausogeze katika nchi ambayo alikuwa akiendea yuko kufanyia iko tauba, kwa sababu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema kwamba hakika innamal a'malu binniyat, Mwenyezi Mungu alikuwa ameiangalia nia yake, alikuwa ameiona nia yake, alikuwa ameiona nafsi yake ilipokuwa ilichokuwa ikihitaji kurejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa vyovyote hivyo, kwa kuwa alikuwa akihitaji kufanya tauba kwake, ikabidi amrahisishie ili aweze kuingia katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndugu yangu Muislam, malengo yangu ya hii hadithi ya kwamba wewe inawezekana ya kwamba umekuwa umefanya madhambi chungu nzima ukawa umeshakata tamaa. Usikati tamaa, walau adhnabta alfa marra, hata kama utakuwa umefanya dhambi mara 1000, walau adhnabta miliona marra, hata kama utakuwa umefanya madhambi mara milioni, ud ila Allah, urejea tu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakika Mwenyezi Mungu atakusamehe. Kama qala ta'ala, kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'an tukufu, qul ya ibadi alladhina amanu qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie wewe mtume wangu, waambie hao waja ambao walioweza kuzifanyia israfu nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, wasije kukata tamaa katika rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote yote. Ndugu yangu Muislam, rejea kwa Allah. Unaweza kuwa kuna yako moyoni unafanya madhambi usiku na mchana, lakini unajiuliza kwamba hivi kweli mimi nitaenda kwa Mwenyezi Mungu ataweza kunisamehe? Ndiyo, Allah atakusamehe kwa ushahidi wa hiyo aya. Ra'd ila Allah ya shabab, rudia kwa Mwenyezi Mungu ndugu yangu Muislam, hakika Allah ataweza kukusamehe. Ni hayo tu yalikuwa ni machache kwa kufikishieni kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Elimu ya